Of course, another day ya vesi na kitaa, na mimi nakwambia siku zote huwa napewa shavu na mdundo.com ambao wanahakikisha muziki wako wanaupeleka duniani bwana, wanaupeleka duniani kwa uzuri kabisa, si ndio hivyo? Niko na Meya Mswahili mtaani, nataka nizungumze na wadau leo. Nataka tutengeneze playlist kwa dakika moja ya nyimbo tatu. Playlist ya dakika moja yenye nyimbo tatu tunaitengeneza hapa hapa mtaani na Watanzania watatutengenezea, si ndio? Twende sasa. Wapo wengi sana wamekaa. Kuna Masai huyu, alafu kuna wanangu. Abigi ni aje? Bwana, kama kawaida. Bwana, unaitwa nani?
Hata Peter.
Bwana Peter.
Ndio.
Tengeneza playlist ya dakika moja ambayo ina nyimbo tatu yani.
Ah, hapana.
Hapo changanya tu mix, unajua hapa inaingia ngoma fulani, ngoma fulani, ngoma fulani.
Uongo.
Uongo. Bwana, kwa nini?
Basi siwezi tu.
Sio vitu vyako.
Sawa vitu vyangu lakini siwezi nikaimba.
Wewe unasikizaga ngoma.
Lakini nasikiliza lakini sio mpenzi kuimba sana.
Basi nipe mapini mawili ambayo unayakubali.
Hakuna mawili.
Ambayo unayakubali.
Unaimba mwenyewe. Unaimba.
Au utaimba mwenyewe.
Ah, hamna bwana, siwezi.
Basi wewe usiimbe, nitajie tu hayo mapini kwamba bwana hili pini mwana kaua na hili limekaa unyama.
Ndio. La Mario.
Pini gani hilo?
La ni la ni gani?
Alioa na mapini mengi sana, lipi?
Mm.
Sikia ila za ndani. Ana nini?
Ya Dunia Tamu. Dunia Tamu.
Kwamba binti mzuri shepa nalo au za ndani.
Dunia Tamu. Hiyo hiyo.
Malizia sasa.
Haya, tayari bwana.
Wana pini jingine?
Hamna jingine. Hamna jingine.
Hilo linaondoka hilo hilo. Bana, umetisha sana. Wewe ni aje? Kama kawaida.
Uhakika
Bwana, naomba nikae kidogo hapa tupige story hapa na wanangu. Sawa. Unafuatilia muziki, si ndio?
sio sana eh,
Sio sana. Naona unafuatilia, starehe yako kubwa ni nini sasa?
starehe kubwa. Starehe ambayo kwamba yani starehe gani kama
Ambao unapenda kuifanya sana wewe.
starehe ambayo napenda kuifanya sana hamna bwana, mimi tu kama hivi kazi nini, lakini starehe kubwa kujiendekeza mimi hamna.
Au hakuna chochote unafanya.
Labda kama kutembea tembea nini, labda kwenda kula, labda unatembea, labda kama unaenda sehemu labda ndio hivyo tu.
Starehe kubwa wanasema za mwanaume ziko tatu. Kuna mpira, mapenzi na vilevi.
Eh, na vile namna
Sasa chagua moja kati ya hizo, ondoa mbili.
mimi napenda sana yani kama mpira labda kama unachezwa nini naenda kuangalia kiwanjani, kama hapo nini naenda kuangalia.
Sasa nipangie playlist bwana. Si umesema unafuatilia nyimbo? Nipangie playlist ya ngoma tatu ambazo tutazipiga kwa dakika moja.
Ngoma tatu.
Ambazo unajua hizi tatu zikiingia kwa dakika moja watu wana vibe.
Ah, ngoma zipo lakini kuziimba ndo mchongo.
Au siimbe tu nitajie.
Ah, kuna ngoma moja hapa hivi mpya mpya ya sasa hivi ya Diamond Msumari. Naielewa sana.
Nani amekugonga msumari?
Eh, nani amegonga msumari?
Nani amekugonga msumari wewe?
Kutokana na jinsi yani Celeste yani ambayo nimepitia nini, alafu na mimi nilivyoisikiliza yani imetokea sana kuielewa sana.
Umeachwa au umependwa tena?
Hmm? Ndio, yani hapo pigia mstari.
Vyote kwa pamoja.
Eh,
Uliachwa sasa hivi umepata tena, ndio maana unagongelea msumari.
mm, eh, kwa sasa hivi nahisi hapa kama miezi kama minne hivi.
Mna muda gani? Miezi minne. Wa kwako peke yako.
Eh, eh, sijajua lakini na mimi ninavyoona yatakuwa kwangu yani.
Wa kwako peke yako.
Kwa hiyo lakini sina 100%.
Huna uhakika. Bana, ngoma ya pili.
Mm,
Ngoma ya pili ambayo inaingia hapo.
ngoma ya pili, ngoma ya pili ya Nandy. Nandy alikuwa na Jux hapa Sweet. Nayo imetoka kunielewa, nimeielewa kweli.
Ya moto sana.
Ya moto nayo.
Chuma ya tatu.
Chuma ya tatu, chuma ya tatu ilikuwa ngoma gani ya Harmonize. Nayo imetoka kwa ile ngoma
Inaitwaje hiyo?
jina tena imepotea tena.
Yeah.
Au kidedea.
Kidedea.
Au furaha.
Hiyo hiyo fulani.
Wewe si uko penzini?
Hiyo hapo.
Umejua tofauti kati ya raha na furaha.
Hiyo hapo
Kwa sasa hivi wewe ndo Mtanzania mwenye furaha kuliko wote.
Sijamaanisha hivyo utakuwa na furaha, lakini kutokana tu na mambo ambayo ya kawaida ni lazima uwe na furaha.
Unapewa vitu vitamu.
Lazika.
Unalishwa vitu laini.
Uhakika.
Vitu ulivyovikuta sivyo ulivyovitegemea.
Kwa hiyo sasa hivi ashakuwa mengine tofauti na mwanzo.
Kwamba ulimuona wa kawaida, kumbe ana vitu.
Uhakika.
Anatokea mkoa gani?
Yuko hapa hapa Dodoma.
Hapa hapa. Kweli? Ni udongo hapa hapa Dodoma.
Wa Dodoma.
Wewe mwenyewe ni hapa hapa Dodoma.
Na mimi sio wa Dodoma.
Kwa hiyo mmeunganisha mikoa miwili.
Tushaunganisha tayari. Lakini japokuwa sijamrudisha ndani, lakini ndo inaelekea kwa.
Kwa mkoa inaelekea. Ukimuona unaona mama wa familia kweli? Ukimuona.
Labda onekana mama wa familia.
Bana pamoja sana.
Poa.
Bwana, niko na mwana hapa na yeye atuambie kidogo bwana, Los Blancos Real Madrid, mwamba kabisa huyu Kylian Mbappe, si ndio?
Kama kawaida mzee.
Vinicius hali mbaya sasa hivi.
Kiufupi naweza nikasema msimu haujamkalia sawa Vinicius, ila najua wengi wanatambua kiwango cha yule bwana mdogo.
Basi tuachane na hilo, turudi kwenye mambo zetu.
Kabisa kabisa.
Tengeneza playlist hapa dakika moja, nyimbo tatu.
Bwana, mimi sio mtu wa muziki ila napenda sana football.
Kwa kwenye muziki sio vitu vyako sana.
Ya, kwenye muziki naweza nikasema sio sana ila mimi ni mtu wa football.
Chagua basi ngoma zako tatu, alafu wana waambie hizi mzisikilize bwana. Baada labda kucheki game umefungwa au umeshinda, una mix kidogo hapo.
Naweza nikasema mziki wangu wa kwanza namuweka jamaa mmoja namuita Diamond Platnumz, yuko na Zuchu, ngoma ya Inama kama sikosei. Na ngoma ya pili naweka nyimbo ya Jux na Nandy. Alafu ya tatu naweka ngoma ya Marioo Dunia Tamu. Na hizo ndo top 3 songs ambazo kidogo ninapotoka kwenye kufungwa naweza nikaweka hizo ngoma na nikaenjoy zaidi na zaidi, tofauti na maumivu ya kufungwa.
Kwa hiyo ukifungwa unaweka ngoma ambazo zinaita hivi.
Ya ambazo zinaleta kidogo ziburudishe moyo, kwa sababu wanakwambia ukitoka kwenye maumivu inatakiwa usiingie kwenye maumivu tena, ingia kwenye kufurahi shehe.
Bwana, pamoja sana. Umetisha sana. Umewasikia Watanzania bwana, umewasikia wanangu hapo, kila mmoja kaweka playlist yake vizuri kabisa, si ndio? Eh? Yupi? Eh? Bwana, nyuma yangu niko na oya. Shwari kama kawaida.
Fresh. Kama
Kwa hapa wewe sasa hivi uko mzigoni au umepumzika?
niko niko kupumzika kidogo.
Umepumzika kidogo. Sasa unasikiliza muziki gani?
Sikilizaga.
Ngoma usikilize?
Naangaliaga tu mpira.
Unaangaliaga tu mpira. Shabiki wa timu gani?
Ya Simba.
Ya Simba.
Mnyama.
Ile nyimbo ya Simba unaijua?
Nyimbo gani?
Ile nyimbo inaimbaga ya Simba ile. Simba si mna nyimbo yenu nzuri kabisa kali.
Hivi ile ya kusema ile ya nani huyu aliambia mwaka jana.
Ile huyo huyo.
Nyimbo sifahamu sio.
Uikumbuke.
Sisikiliza sana. Sio sana kusikiliza nyimbo. Mimi naangaliaga tu mpira. Basi.
Hata nyimbo za nyumbani usikilizaje?
Ya nyumbani ya kwetu nasikiliza nyingi sana.
Kama ipo.
Ya Paulo Serious.
Unaweza ukaimba kidogo?
Awe hamna.
Nyingine?
Wengi sana, yaani kusikiliza wengi sana. Mimi napenda ya kanisani.
Napenda ya kanisani. Unamsikiliza nani ya kanisani?
Paulo, Rebeka, na nani, zipo vingi.
Paulo yupi kwani?
Paulo Serious.
Paulo Serious. Na kuna nani mwingine?
Rebeka.
Rebeka yupi huyo?
Ya, jina yake yani mnapenda najuaga tu Rebeka kama.
Unajua tu Rebeka kama Rebeka. Uko na familia yako hapa?
Nimeacha nyumbani.
Umeacha nyumbani. Wanatafuta maisha.
Nilikuwa natafuta maisha miezi minne mitatu narudi kuangalia.
Kwa hiyo unakaa miezi minne mitatu ndo unaenda kwa mkeo.
Ila kupigia simu muda wote, napigia asubuhi, jioni, napiga biashara, matumizi natuma watu.
Yaani wewe
Yaani hapa niko kikazi. Unaona kwamba wale nimeacha nyumbani.
miezi minne kwa hiyo waga unatoboa kavu kavu.
Kafu kafu kivipi sasa?
Bila kukutana na mwanamke.
Na mwanamke yeyote. Sasa
Kwa hiyo unasubiri tu mkeo.
ikienda nyumbani nachepuka tu fresh.
Ukienda nyumbani unachepuka.
Fresh yeyote ila huku naogopa kwa sababu anatumia hii hapa. Kizingatia huku sasa siwezi kurudi tena nyumbani.
Kwa hiyo huko unaogopa kwa sababu anataka hela.
Nataka mani.
Sasa si unatoa.
Natoaje hela mwanangu, sina maliza mtaji naenda lini nyumbani?
Kwa hiyo kule
Kwambia hapo 30 na kupiga 30 pea tatu ameshaenda bure. Mama. Mke wangu yenyewe anakula hiyo 30 wiki mzima.
Kwa hiyo kule nyumbani kuchepuka fresh.
Chepuka si bure.
Wapo tu wanakupa bure.
Bure kwetu azingatie hela, angalie hela na angalia sura za mtu na upendo. Basi.
Huko penyewe.
Hapa yenyewe hata ukupenda namna gani lazima akuchune.
Kwa hiyo unatoboa miezi yako minne.
Kwa kukaa hata tano nakaa.